Ah, mimi nimekubali aolewe.
Sasa hapo ndo unaonekana una kifua cha simba. Wewe unakaba na wanaume wote wanatakiwa wawe hivyo.
Sawa.
Hiyo safi sana, ila sasa nakusisitiza.
Ah, sasa sikia, mimi nimekubali aolewe. Ila mule 30,000 yangu mimi naitaka.
Na ndo
Mimi si niliweka hela mule 30,000 naitaka.
yaani sijakuelewa kwenye
Ah, kwenye barua nilokupa kwamba mimi nataka kwenda kumuoa yule binti, wewe upeleke kwa wazazi wake.
ndio.
Si niliweka hela 30,000?
Ndio.
Eh, yule binti si ndo anaolewa tayari? Ah, mimi nataka hela yangu.
30,000.
Eh.
Kwa hiyo hapo unataka 30,000 yako.
Ile 30,000 mimi naitaka.
Na imepita miezi mingapi hapo?
Miezi imepita kama 7 hivi.
Na wewe unaitaka leo 30,000 baada ya miezi 7 kupita.
Eh. Ndio. Eh, barua yangu si wameikataa. Ile hela niloweka mule wanirudishie, mimi niende nikaeke kwenye barua nyingine, niende nikatafute mtoto mwingine.
Hapo kazi.
Sasa iweje wakatae barua afu hela wachukue? Ndo hapo mimi napotaka ile langu.
Hapo kazi ipo.
Eh.
Labda nikwambie kitu kimoja. Sawa. Hilo swala unalolisema sio baya. Sio baya, lakini kitamaduni sidhani kama jambo jema, lakini pia inatokana na uwezo wa kufikiria wa mtu mwenyewe. Na kwa sababu wewe umeamua hivyo na hela ni ya kwako wewe, sio jambo baya, kachukue hela yako. Kachukue hela yako.
Wapi? Wapi?
Wewe 30,000 unadai wapi?
Ah, mimi nilikupa wewe, kumbuka. Nilikupa wewe ndio upeleke kule.
Acha ushenzi wewe. Kwa hiyo ulinigamia unataka unioe mimi? Wewe 30,000 umeweka kwenye bahasha, na kama umeweka kwenye bahasha tumepeleka kwa Omari Kilindo ili umchukue binti yake.
Ah, wewe ndo mshenga. Ndio.
Binti yake anaolewa na mtu mwingine, ina maana hawajakukubali wewe. Unaona nidai mimi 30,000, wewe mshenzi unataka unioe mimi?
Sasa nilikupa wewe ndo unipelekee, ndo mshenga wangu.
Acha upumbavu alafu usinitukane, usinitukane, ushenzi sipendi, usinitukane. Wewe 30,000 umeweka kwenye bahasha, unatakiwa umuoe binti wa mzee Kilindo, sio mimi.
Ndio.
Hiyo 30,000 mimi nilipeleka, sio kama ulinipa mimi. Ulinipa mimi kwa maagano gani?
Si ndo upeleke?
Sasa kama mimi si nimepeleka kule kwa mzee Kilindo, kachukua kwa mzee Kilindo hela yako. Uweze kuniambia mimi wewe mshenzi kwa unataka unioe?
Ah, kwani nilimpa nani?
Unigea mimi kama mshenga napeleka kule kwa mzee Kilindo. Mimi unataka unioe mimi?
Eh.
Acha tabia za kishenzi mpumbavu wewe.
Wewe si ndio uliochukua hela yangu kapeleka?
Mimi nimekuwa mimi mjumbe, mimi kama mjumbe uwawi, wewe umenikuja kwangu ukaniambia bwana mkubwa, nataka niende nikapose sehemu, sawa? Na nikiangalia hapa mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara ni wewe, eh? Na barua yangu hii hapa hii, nataka tupeleke kwa mzee Kilindo. Nikasema sawa, jambo jema, kijana umekuwa, si ndio tumepeleka kule.
Ndio. Eh.
Sasa kule wenyewe lazima utaratibu, wanatoa majibu. Hawajatoa majibu means kwamba wewe hawataki uchukue binti yao. Tatizo liko wapi?
Sasa mbona hela yangu amechukua, mimi nataka hela yangu.
Sasa swala la hela kaongea na mzee Kilindo, sio mimi. Mimi nimepeleka barua. Swala mimi sijapeleka hela, mimi nimepeleka barua.
Wewe si ndio umepeleka hela yangu? Alafu mimi ndo nimekukabidhi wewe, sasa mimi nimdai nani kama sio wewe?
Sasa kwa hiyo wakati mnakutana na huyo mwenzio mimi nilikuwepo. Wewe umekuja mimi nisaidie swala la barua.
Kia mshenga. Mshenga tutagombana.
Wewe huwezi kugombana na mimi mpumbavu mmoja wewe.
Mshenga tutagombana.
Huwezi kugombana na mimi.
Nipe hela yangu.
Nakwambia wewe huwezi kugombana na mimi. Kama unaweza sema. Mimi mwenzio kareti nazijua muda mrefu.
Ah, mshenga nipe hela yangu.
Sema. Kama nasemaje?
Nipe hela yangu.
Wewe kama unataka kugombana sema. Vyovyote sawa. Mpumbavu, mimi nimepeleka barua kule.
Au sio?
Wewe unataka mambo ya kishenzi. Nimepeleka barua. Mimi sijaambiwa nichukue mke.
Wewe hela yangu unanipa au nipe?
Mpumbavu. Nikupe hela mimi.